Kawaida kama kawa kama dawa, ni yule yule Mr. Furaha niliyetumwa na Yesu Kristo kukuletea ujumbe huu. Haleluya! Hii hapa tena unaambiwa mambo shetani kayakanyaga mchana kweupe.
3:16 Yohana, maandiko yanasema sana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Nasema asipotee. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Alijifanya masikini ili sisi tuwe matajiri. Tena tulikombolewa kwa damu yake, tukafanywa upya tena kwa neema yake. Kwa damu ya Yesu inanena mema, kwa damu ya Yesu inatutakasa. Tulikuwa ni walevi ila tumetakaswa, tulikuwa majambazi ila tumetakaswa, tulikuwa wachonganishi, wachawi tena watambikaji, ila leo tumetakaswa, ila leo tumesafishwa, tena tumesafishwa kwa damu, si sabuni ya unga. Tena madhabahuni wala sio mbinguni. Tumetakaswa kwa damu ya Yesu, tumeacha pombe kwa damu ya Yesu, tumeacha uongo kwa damu ya Yesu, wizi hatuvuti bangi kwa damu ya Yesu, tumepigwa ganzi kwa damu ya Yesu, tumefanywa washerati kwa damu ya Yesu. Oho, hii hapa tena Yesu Kristo anasema na ulimwengu, shetani najua kwako chawi, sikiliza wewe, Yesu Kristo ndo mtaalamu. Isaya 9:6, soma hiyo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wake mfalme itakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwanza alituliokoa, kisha akatupa nguvu, baada ya kutupa nguvu, kisha akatuagiza huku akisema, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kule vijijini, peleka Injili, kwa Hatusikiki, hatusikiki, twende wote, hatusikiki, hatusikiki, hatusikiki.